Nasimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kama wajibu, na natamani kusema kwa furaha kubwa, nafurahi leo nasema na umma wangu, kwa sababu tunapopata nafasi ya kuambiana, tukaambiana mambo kwa faida yetu, yanakwenda mbali sana. Nafurahi sana anti yangu Leila, hongera, kwa sababu sehemu kubwa ya ninachotaka kukiongea wewe umeshaongea. Ni kuonyesha ni jinsi gani wanawake ndani ya biashara wanatakiwa wasimame na kuhakikisha wanasimama zaidi. Lakini pamoja na kusimama vizuri, naomba mimi leo nina wito mmoja tu. Wanawake wenzangu wa Kiislamu, sijui jinsi ya kuielezea, lakini tuna shida. Tuna shida ambayo ni lazima tukubali ipo. Tuna shida ya mabinti zetu, tuna shida ya vijana wetu. Halafu naomba tusiongee kwa kutafuna maneno. Naomba tuambiane, si tumekutana hapa? Basi naomba tuambiane ni hivi. Sasa hivi tuna shida. Vijana wetu kuna mahali wamefika, kuliko kusimama kwenye maisha na kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa namna ya Kiislamu inavyotaka, baadhi ya vijana wetu wako tayari kujicompromise, wako tayari kujipiga risasi ya mguu ili maisha yao yasimame. Nitatoa maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza, nasikitika kusema mabinti zetu wa kike, baadhi yao wako tayari kubadili dini waende wakaolewe ndoa ya mke mmoja. Tatizo lipo. Najua tutageuka tu, huyu ataangalia kushoto, lakini hilo tatizo lipo. Ninakwenda kuangalia sehemu ya pili. Vijana wetu wa Kiislamu tumewalea kidini kweli, lakini misingi ya kuishi kibinadamu kwenye dunia hatujawapa. Hatujawapa. Na ninaomba nitoe mfano wa wazi kabisa. Vijana wetu wako ndani ya familia, wanafanya biashara za familia, wanalelewa kama watoto ndani ya familia, hawapewi majukumu ya mwanamume, hawapewi majukumu ya mume, hawapewi majukumu ya kuangalia kama baba. Wanalipwa mshahara, na bahati mbaya hawana mishahara. Anafanya kazi kwenye biashara ya familia. Alafu huyu kijana na akili yake bado haijakomaa kwenda kukaa na kusimama peke yake, tunasema hasikii huyu, mpeni mke atatulia. Unatoa bomu nyumbani, unatoa balaa ndani ya nyumba, unakwenda kumpelekea mtoto wa mwenzako aende akabebe balaa ulioitengeneza. Najua wasichana wanashindwa kunipigia makofi kwa sababu tuko hapa, lakini mnaelewa kabisa. Uko ndani ya familia, imefika siku ya Idi, mume hawezi kukupa hela ukajifanyie shopping wewe wife. Lazima anaenda kufanya shopping mama mkwe. Unajua kwa sababu gani? Tumewajenga kweli na misingi ya kidini, lakini tumevuruga kuwapa nafasi ndani ya jamii. Hiyo inanipeleka kwenye nafasi kubwa ambayo naenda kuongea. Kina mama tunafanya biashara. Ni kweli tunahitaji uchumi. Tunaona raha, yani nikimwangalia mdogo wangu Aisha Kijaji pale, naona raha. Nakumbuka tumekutana mara ya kwanza 2015 kwenye Tanzania Women of Achievement Award. I'm proud ninapokuona. Halafu huwa ninajiuliza, sijui wale watoto wake wanaendeleaje. Kwa sababu kuchanja mbuga kwa namna mnayochanja wewe na Umi na Mheshimiwa Rais, hakuna mahali kwenye familia panapata mtafaruka. Sasa afadhali nyie basi mko bizi mnakimbizana na nchi, lakini tuko sisi tunaojifanya wafanyabiashara uchwara. Kwa sababu unapofanya biashara ukatengeneza hela alafu ukasahau vitu vya muhimu, tunakuitaje? Uchwara. Maana yake ni kwamba umekuwa mtumwa wa pesa. Kitu cha kwanza watoto wetu wanachohitaji, it's a deep love ya mama. Watoto wanataka mark ya mama ndani ya mioyo yao. Mtoto akikaa hata awe wapi, amepata tatizo, anakimbia anarudi kwa mama. Niambieni ni wangapi leo tuna vurugu na watoto wetu za aina mbaya sana? Ni kwa sababu tumekuwa busy mno, hatuwajui watoto wetu kama binadamu, tunawajua watoto wetu kwa makundi na mafungu. Wrong. Naomba tufanye biashara sana. Kwenda hospitali nzuri inataka hela, kula vizuri kunataka hela, lakini utakapokosea pale ambapo watoto wako wakavurugika, billahi wa rasuli, na kuapia ile hela itakuwa chungu, kwa sababu hela utakayoitengeneza utamleta yule mtoto kwangu, utampeleka yule mtoto rehab. Tunakimbizana, yes, yani naunga mkono mno, lakini it's high time tuambiane kwamba na pirika zote na vurugu zote, watoto wangu wa kike mmesimama, mmeshine, namuona mwanangu Irada here, I'm so proud. Lakini nafasi ya kwenu ya umama naomba isiwe compromise hata dakika moja. Ile nguvu tunayotumia kwenye biashara na ile nguvu tunayotumia kukimbizana na simu ya mume, naomba irudi kwenye malezi ya watoto. Hatuna choice, nawaambia kabisa. Watoto wanatakiwa, ni lazima waone mifano, waone mifano kina mama wanajitoa namna gani, tuna sacrifice kiasi gani. Na niwaambie ukweli, ukipanda mbegu sawasawa hauna sababu ya kusacrifice, kwa sababu watoto wako wewe umejaa ndani ya moyo. Wewe unadhani mtoto anaendaje kwenda kufanya umalaya kama ndani ya moyo wake mama yake amejaa? Atamuonea huruma mama yake kwanza, atasema subhanallah, hichi ninachokwenda kukifanya astaghfirullah, hivi mama yangu akiniona hivi nilivyo, mama yangu atasemaje? Lakini hatuna hiyo nafasi ndani ya mioyo ya watoto wetu. Watoto wanafanya wanachotaka kwa sababu hatuko ndani ya maisha yao. Mimi niwaombe, kwa kiasi tunachokimbia, naomba tengeneza mekanizmu ya wewe kubaki ndani ya mioyo ya watoto wako na kuomba. Amka alfajiri, mkisha sali siku ambazo ni Jumapili na Jumamosi hawaendi shule, kaa nao, sema nao, soma nao dua muhimu, wakumbuke mama anawaombea dua. Sema na watoto wako wakubwa wa kike na wa kiume. Tuna balaa 101 kwa sababu watoto wa kiume hawasemwi. Mimi leo nikisimama nikisema, siku moja kuna kijana amenitania na Aunt Sadaka, na huku nakuja kuongea na kuogopa wewe na Dr. Janabi, manake sijui utasema neno gani. Ni kwa sababu watoto wa kiume hawajazoea kusemwa, hawajazoea kuambiwa ukweli.
Wake zao wakiwarekebisha, unaambiwa unajifanya siku hizi una pesa. Sometimes hata kujifanya ujifanye, lakini umepata mume ambaye hajakomaa kiume. Alianza mapenzi akiwa na miaka 16, amekuja amekuoa yeye ana miaka 25. Bahati mbaya system yake ya mapenzi ndani haijakomaa. Anakupa penzi linatoka wapi? Kwa sababu tukiangalia kwenye makuzi na malezi ya watoto, ukifika miaka 17 ndio unatakiwa uanze kujifunza namna ya kushirikiana, na narudia, kushirikiana kwa kusoma, kufanya kazi na kila kitu na jinsia tofauti. Mabinti zangu kuna wengine 17 hapa kishaliwa na mwewe. Kijana anatakiwa ajue jinsi ya kushirikiana na mtoto wa kike bila kuwa na matamanio ya mapenzi. Msichana anatakiwa ajue tabia za kiume, kwamba huyu kijana akinitokea hivi ana maana gani. Hamjui kwa sababu hatuwafundishi. Binti anatoka nyumbani, nyumba tunasema geti kali, akienda chuo na kukwenda kukutana na uhuru binafsi, mwaka wa kwanza mimba, kwa sababu hajui lugha ya wavulana. Akifika mahali anapopata uhuru binafsi, binti yako anakuwa zumbukuku, ulimwengu huko huku, mambo yote ni suruali ya wanaume. Naomba niwaambie kina mama, ni hivi, kazi yangu asubuhi mpaka jioni ni matatizo. Amekuja huyu analia hili, amekuja huyu analia hili, amekuja huyu analia hili. Sasa hivi watu 4 kati ya watu 6 wanaokuja kwangu ni matatizo ya relationships. Na ukiangalia haya matatizo yametoka wapi? Yametoka kwenye malezi mabovu. Ni kweli tunatakiwa kushirikiana baba na mama, lakini nafasi yetu hakuna mwanamume anaweza kuibeba kwenye malezi ya watoto wetu. Labda wewe umefariki, lakini uko hai, naomba nikuhakikishie nafasi ya kazi yako hakuna mwanamume anayeweza kuibeba. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu alitoa amri ya kimaumbile, mimba ikitungwa inatungwa ndani yetu, kwa sababu sisi ndio tunajua rhythm ya maisha ya watoto. Kila wakati hakikisha moyo wako uko connected na watoto wako. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Yaani hata nikijitambulisha huwa sisemagi sijui mimi mimi sifa yangu ya kwanza mama. Irada, Sofia, wanajua sifa yangu ya kwanza ni mama, kwa sababu I capitalize on that. Na sisi tusipofanya nia ya makusudi, naomba niwaambie, hakuna mahali tunapotakiwa kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kama kwenye malezi. Unadhani biashara? Biashara utakutana na watu watakusaidia, lakini malezi yakikupiga chini, umekwenda chini. Jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu. Waweke watoto wako kwenye mikono ya Mungu. Fanya kazi yako, usikubali mtoto wako alelewe na mtaa halafu unasema niko busy natafuta hela. Ujinga, ulimbukeni. Naomba nimalizie kwa kusema nazeeka. Bahati mbaya ukizeeka mdomo ndio unazidi kuchongeka. Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kusema. Leila mwanangu, nashukuru anti yangu you're there. Kina mama, Tuendelee kuishi hovyo hovyo na watoto wetu wa kike na wa kiume, trust me, umma wetu unapotea, kwa sababu vitu vya dunia, vitu vya raha. Sisemi Uislamu mgumu, hapana. Kupractice Uislamu raha. Hebu tujiangalie leo tulivyopendeza na mabuibui na vilemba vyetu huko ndani. We look different. Ukiubeba Uislamu kutoka ndani ya moyo, raha. Lakini watoto wetu wanatakiwa waone raha ya Uislamu kutoka kwa mama. Raha ya Uislamu inakuja wakati wa Ramadhani tu? No. Uislamu ni lifestyle. Hakikisha ndani ya nyumba yako the lifestyle ni ya Uislamu, sio wa kutuonyesha nje. No, nje wala usidanganye. Fanya kazi ndani yako, kwa sababu utakapozeeka watoto wako wamemshika Mwenyezi Mungu, utazeeka na kustaafu kwa raha. Kama ulipanda bangi na kuapia na uzee wako utakuja kuvutishwa bangi na watoto ya kabisa. Juzi nilikuwa naongea kule Walilusri Weepers, nikawaambia katika maisha ya ujana, amua ndani ya maisha yako unapanda bangi au mchicha, kwa sababu ukipanda mchicha utavuna mchicha, ukipanda bangi utavuna bangi. Kijana mmoja akasimama akaniambia, ndio unajua siku hizi huwa tunapanda bamchicha. Umeelewa? Umeelewa eh? Wanapanda bangi na wanapanda mchicha pia. Sasa jiulize, watoto wako wanapanda bangi, wanapanda mchicha au bamchicha? Omba Mungu mbegu zinazochanganywa kwenye bamchicha zisiwe mbaya. Zikiwa mbaya zitakulipua tu. Kina mama, nawaomba, naomba nishare yale maisha ninayoishi na vijana. Shuka chini, wale ni watoto wako. Mi kuna mtu namjua huku ndani na watoto wake ni marafiki zake. Leila, yeah, we have been together kwenye moja ya safari. Unajua, unapokuwa na watoto wako ni marafiki, maisha yana nafuu. Na kuomba, sisemi usiwe mkali, hakuna mtu mkali kama mimi. Nawaambia kweli kabisa, mimi ni mkali kweli. Mimi nina mistari, nina mistari, lakini ndani ya moyo wangu watoto wana nafasi yao. Ndivyo ninavyowawini. Mdogo wangu Titi is here, she knows what she said. She understands that. Naomba nikwambie, ukali uliopitiliza hautakusaidia, lakini kumbatia watoto wako. Mimi na binti mkubwa tangu akiwa mdogo nimemzoesha to kiss her on the forehead. Hata kama natoka alfajiri na kazi zangu, nitakwenda, I will kiss her on the forehead. Na nimemwambia maana yake ni nini, kwamba my darling, you're my heart, lakini nakuomba jilinde. Hujilindi kwa sababu yangu, unajilinda kwa sababu yako. Dhambi zako zako, zangu zangu. Ukiumia nitalia mimi mama yako, lakini atakaye kwenda kwenye maumivu ni wewe. I love you, I care for you. Anakwenda kokote, akikumbuka ameni promise to take care of herself, hawezi kufanya ujinga. Jifunze, tafuta cha kwako, panda ndani ya watoto wako. Kila akitoka kina ring ndani ya maisha yake. Utaishi kwa raha, ataishi kwa raha. Salamu alaikum.